Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi, wayad'u ila Allah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, kuwalingania watu kwa Allah, kuamrisha mema, kukataza maovu. Fayakuna udwan 'amilan fi mujtama'i almuslimin, uwe ni kiungo chenye kufanya kazi kilicho na uchangamfu baina ya Waislamu. Na huu ni wito kwa kila mtu wa sunna, hasa sasa hivi. Kuna vijana mashallah, si kwa yeye amesoma sana dini, lakini ana elimu haya makompyuta, simu akiingia ndani yake ajua kila kichochoro kule ndani. Sasa badala ya kutumia ujuzi wako kwenye upuzi, ungelikuwa utumie ujuzi wako katika kueneza ilmu. Tumia ule ujuzi wako Allah aliyokupa, eneza ilmu, na wewe pia una mchango wako, wapata thawabu zako. Mimi naweza kuupload kwa mfano darasa kwenye YouTube, nitachukua zile durus, nifungue channel yangu, nianze kuweka zile durus, watu wakisikiliza nitapata thawabu, zile darasa zasikilizwa kule. Watu waingia kwenda kufanya upuzi, sio kwenye ma Facebook na nini, ma TikTok huko kwenye balaa. Wewe sasa peleka kheri, tumia hii nafasi kama Allah amekupa ilmu ya hilo jambo, peleka kheri kule. Zahimu ahla albatili, si wale watu wa batili watambua, na wewe wawasukuma kando huko na haki waidhihirisha huko. Changamka katika upande wote ambao wewe waweza kuchangia, changia katika kheri, angalau uwe ni kiungo ambacho kimefanya kitu katika umma. Basi wakati hivi hivi bwana shindwa na kurabu bwana. Kurabu pia nitufundisha kuzika bwana, wewe washindwa. Fab'atha Allahu ghuraban yabhathu, akatajwa mpaka kwenye Qur'an kwa kazi kubwa aliyoifanya, amfundisha mwanadamu bwana kuzika. Washindwa bwana chungu, anzungumza maneno mazuri, akatajwa katika Qur'an. Qalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum. Washindwa na ndege hudhud, amewacha athari, akatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, akaja na habari kubwa za kuitetea tauhid na kuipiga vita shirk, akatajwa katika kitabu cha Allah. Wewe unkaa wachati tu, wachati tunaona upuzi basi, ambapo ungelitumia nafasi ile katika kueneza ilmu, kueneza kheri. Tumia nafasi, usiiache. Si lazima wajishekhe kubwa ndio uweze kueneza kheri. Waweza kukata faida katika maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ukatuma watu wakasikiza kupata faida. Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani na wengineo katika wanaovyuoni wa sunna, Sheikh Al-Fauzan. Ikiwa ni Kiswahili ukachukua makta ya darsa ukakata faida ukatuma. Ya akhi, huwezi kujua ni nani Allah aweza kumjalia hidaya kupitia hayo maneno utakayoeneza, ikawa wapata thawabu kwa kila anachokifanya yule mtu mpaka kufa kwake.